Kubwa zaidi ni suala la kilimo na mifugo, na sasa ni wazi kwamba huenda kichinjio kikubwa zaidi kikafunguliwa mwaka ujao, hali ambayo itawawezesha wafugaji kuweza kuuza zaidi mifugo yao. Na ufugaji ni moja kati ya sehemu kubwa ya kitega uchumi katika kaunti hii. Melita Oletenges anarudi tena jukwani na uketo wa taarifa hiyo.
Ujenzi wa kichinjio cha Isiolo ulioanza miaka 13 iliyopita sasa umekamilika. Kwa mujibu wa serikali ya kaunti, kinachoendelea kwa sasa ni awamu ya lala salama kuhakikisha wanapata na kununua mashine na vifaa vingine muhimu vitakavyotumika katika kichinjio hicho.
The capacity of this slaughterhouse can kill 1,000 sheep and goats per day, and it can kill 200 cattle and also 50 to 100 camels per day.
Kichinjio hiki kina sehemu ya malisho ya mifugo chenye ukubwa wa ekari 50. Vilevile kuna zizi la ng'ombe, ngamia, mbuzi na kondoo. Kadhalika kuna sehemu maalum ambapo ngozi za wanyama waliochinjwa zitawekwa. Ujenzi wa kichinjio hiki ulipigwa jeki kwa udhamini wa shilingi milioni 800 kutoka kwa Benki ya Dunia ili kumaliza sehemu zilizobaki.
The remaining works were mainly on equipping the facility.
Kaunti inatarajia kutakuwa na nafasi nyingi za ajira kichinjio hiki kitakapofunguliwa. Nyama kutoka hapa itauzwa nchini na nyingine italenga soko la kimataifa, huku uwanja wa ndege wa Isiolo ukitarajiwa kurahisisha uchukuzi.
Ni tunafaidika hiyo kina mama, ni wale wa kijana hana kazi.
Asilimia 70 ya wakaazi wa Isiolo wanategemea mifugo kama kitega uchumi. Mbali na kichinjio hiki, serikali ya kaunti imefanya mikakati kufungua soko la mifugo vijijini ili kuimarisha biashara ya mifugo. Jamii za wafugaji hutegemea uuzaji wa mifugo kama njia ya kujikimu kimaisha. Kichinjio hiki cha Isiolo kinatarajiwa kutoa ajira na vilevile mapato maradufu, hususan katika soko za nchi za kigeni. Melita Oletenges, NTV, kaunti ya Isiolo.